Wasahlan mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, karibuni sana katika chaneli yako ya New Africa Swahili inaorusha matangazo yake kutoka katika jiji la Khartoum. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Jumamosi, ni siku ambayo tunakuletea kipindi kipya kabisa, ni kipindi ambacho tumekuletea kwa jina la Dini na Maisha. Tumeleta kipindi hichi kwa sababu tunajua kwamba binadamu wote tupo katika masuala ya dini na maisha, kila mmoja katika sisi anaweza kuishi. Kipindi hichi nitakuwa nipo naye Sheikh Ismail Mohamed Al-Aufi, yeye ndo atakuwa mwendeshaji wa kipindi hichi, kipindi ambacho kitakuwa kinakuja katika njia ya maswali na majibu ya mambo mbalimbali ambayo yanayotuhusu katika dini yetu ya Kiislamu. Unaweza kushiriki nasi kupitia namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako au kwa kushiriki kutuma SMS katika WhatsApp au FB kupitia akaunti za New Africa Swahili. Utakuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru na kuomba kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Sheikh Ismail, niseme karibu sana katika studio zangu, katika studio zetu hizi za New Africa Swahili kwa mara nyingine, kwa sababu nimeshaingia nayo mara nyingi sana.
Asante sana. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye zote wepesi inshallah. Naam, inshallah.
Leo tunaanza kipindi cha Dini na Maisha. Ni kipindi kipya kabisa, na kipindi hichi wewe ndio utakuwa mgeni wangu wa kila siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuweza kuyajibu maswali mbalimbali ambayo yanayotugusa katika dini yetu ya Kiislamu na tupo katika maisha.
Inshallah.
Unaizungumziaje fursa kama hii ambacho kipindi maalum tumekiandaa na wewe ukiwa ndio umebeba jukumu ambalo nasema ndio jukumu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analingania katika mambo ya kheri na kuwakataza watu mambo yaliyokuwa maovu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unalizungumziaje fursa kama hii kuipata?
Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Asante sana kwa kunipa kauli na maongezi katika kipindi hiki, kipindi kipya kabisa ya Dini na Maisha, kama vile unavyotoka kusema kwamba swali na jibu au kama vile fatawa. Kwa sababu sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunahitaji kujua, tunahitaji kuelimisha, tunahitaji kudurusishwa, tunahitaji kuuliza baadhi ya mavitu ambazo huwa sisi hatuzifahamu na wala hatujui, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, anasema kwamba wasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtu hawezi akazaliwa leo au yani hawezi akazaliwa leo na anajua kila masaili zote za Kiislamu. Lazima aulize, lazima asome na vitu kama haya. Hiyo ni miongoni mwa njia ambazo huwa hurahisishia kwa umma Muhammad kwamba waweze wakajifunza dini zao katika kuuliza swali na kujua maana zake au jibu zake.
Sheikh Ismail, ni vizuri sana kwa majibu ulionipa, lakini leo tunaona jamii jinsi watu wana uchungu sana kuisoma dini katika nyanja mbalimbali, kwamba wanasoma dini katika WhatsApp, FB na sehemu mbalimbali, watu na magrupu yani tofauti tofauti. Sasa hivi unaona una umuhimu wote wa kuweka kipindi kama hichi cha Dini na Maisha katika studio zetu hizi?
Dan tukusema hivyo sio kwamba kila watu au kila jamii ndio kabisa inashughulika katika mambo ya FB, Facebook na vitu kama haya, Twitter na vitu kama haya au Google na vitu kama, sio jamii wote kwa jumla au sio watu wote kwa jumla. Kuna baadhi ambao huwa yani wanawasha TV na vitu kama haya. Kwa hiyo itakuwa miongoni mwa njia ambazo pia husaidia. Hatukatazi, kwa sababu leo tukirusha hii kipindi hapa live, baada hiyo itaweka YouTube na kuna wale kuingia YouTube ambayo hawajishughulishi kuwasha TV, na baada hapo itaingizwa pia Google, na kuna watu ambao hawajishughulishi kuangalia YouTube wala nini wala TV, lakini wataangalia Google na vitu kama haya, na hapo zote itakuwa kheri kwa umma inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, huyu ndo Sheikh Ismail Mohamed Laufi ambaye ndio tutakuwa naye katika kipindi hiki cha Dini na Maisha, kile ambacho kitakuwa kinakuja katika kila siku ya Jumamosi. Na leo ndo tukiwa siku ya kwanza kabisa tunaweza kuifungua, na ndio maana nikadondosha maswali ya umuhimu wa kipindi hichi na najisikiaje na nafasi hii ambayo tumeweza kumpa kuongea na nyinyi watazamaji. Lakini nyinyi watazamaji mna fungu kubwa sana, nafasi kubwa kuweza kushiriki katika kipindi hichi kwa kuweza kutoa ujumbe wenu na maswali yenu na michango kupitia akaunti za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini kuna namba za WhatsApp za grupu la New Africa Swahili, nalo vile vile unaweza mkashiriki nasi, tutakuwa tunakuleteni moja kwa moja katika studio hizi tukiweza kusoma kile ambacho wewe mtazamaji wangu umeweza kushiriki pamoja nasi. Sheikh Ismail, narejea kwako moja kwa moja tukiwa tunazungumzia sasa leo maswali ambayo nimependa kuyaleta. Kwanza tumezungumzia dini na maisha, lakini baada ya maisha na kuna kitu kinaitwa kifo. Sasa mtu aliyoishi anaenda baadaye, tunatarajia atakufa, sababu mashehe mnatuambia kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Sasa leo nataka tuanze hapa ndo nijue mtu anapofariki vitu gani vya msingi ambavyo anahitajika afanyiwe kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu.
Ndio.
Kaishi, Imefikia muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhitaji kuweza kumrejesha kule ambako Mungu amepanga aende akakae. Sasa vitu gani vya msingi ambavyo vinahitajika Waislamu wavifanye kwa huyu marehemu ambaye ameweza kufariki?
Ndio. Kuna baadhi ya vitu ambazo zinathibitika kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ndani ya Qur'ani tukufu, na lakini kuna baadhi ya vitu ambazo pia watu huwa wanaileta, lakini baadhi ya ulama huwa wanasema kwamba haina shida, na wale wengine wakakanusha na kukataa hizo vitu.
Sallallahu
Na baadhi yake ambazo kabisa zimethibitika kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu atakapofariki au kabla yake kufariki kwa dakika au kwa sekundi, basi aambiwe huyu mtu au huyu mtu ambaye atakufariki kwamba aseme la ilaha illallah, kama vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illallah.
sallallahu alaihi sallallahu
Kwa hiyo baada yake kufariki, jambo la kwanza kumfanyia huyu maiti ambaye ameshafariki tayari ni kufunga macho yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innal mayita au innal insana idha mata wa kharajat ruhuhu tabi'atuhu ainahu, kwamba mtu atakapofariki na roho yake tayari imeshatoka, basi macho yake itamfuata hiyo kitu. Maana unaona kwamba mtu akifariki huwa macho yake yanaangalia sehemu ya juu, na hii dalili kutosha kuwa kwamba roho ikitoka macho inamfuata. Kwa hiyo baada hapo, baada ya mtu kufariki, unafunga macho yake na vitu kama haya, na baada hapo kama kutakuwa na watu wanakuja na kumchukua na kwenda kumosha, na baada ya kumosha anaweza kufanya nini? Kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Lakini kuna baadhi ya mambo huwa watu wanaghafilika sana kuombea huyu maiti kwamba yani kumchelewesha maiti, na hiyo masala tulizungumza katika kipindi kiliyopita kwamba kuchelewesha maiti ni miongoni ya mambo ambazo hukhalifu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali inafaa baada yake kufariki na baada yake kuosha na kuswalia aende kuzikwa moja kwa moja.
alaihi salam.
Ikiwa atakuwa mtu mwema basi atakutana na mema yake, na ikiwa atakuwa mtu mbaya pia ataenda kukutana na aliyokuwa akifanya duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwombea dua kwamba Mungu amtakabal huko kwake jalla fi'ala, na pia mfanyie wepesi na pia mrahisishie katika swala ya malaika wawili Raqibu na nani wa swala wawili Munkar wa Nakir, na hivyo hivyo pia Mungu amweke mbali na adhabu ya kaburi, na pia mjalie pahali pazuri, kama vile maarufu katika dua pale tunapokuwa tunamswalia maiti Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrimhu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa thawbu al-abyad min ad-danas wabdu lahu ahlan khairu min ahlihi wa jaran khairu min jiranihi. Ya hizo dua ni dua nzuri ya kuombea maiti kwamba Allah mtakabal. Kwa jambo la msingi ni kuombea dua, na hivyo hivyo pia mtu kama ana uwezo huo ya kumfanyia hija. Kwa mfano kama mamako umefia na mamako na alikuwa bado hajafanya hija, lakini unaweza kumfanyia hiyo ikuwe kama vile sadaqatun jaria.
Naam, kabla hujaendelea sana na huko naweza nikaja zaidi, wakati ulituambia kwamba jambo la kwanza linalotakiwa kabla hajafa akiwa katika sakaratil mauti afanyiwe talqini ya kumlakinia maiti.
Naam. Naam. Naam.
Hii talqini nani ambaye anapasa, anastahiki haswa, anasuniwa haswa kuifanya hii talqini, na ifanyiwe katika njia gani?
Mtu yoyote ambaye atakuwa karibu huyu maiti, mtu yoyote, naam, kama hata vile kama na mkewe, mtu yoyote
Mtu yoyote ambaye hata kama mwanawe anafaa
kumlaki,
kuna idadi ya mara za talqini au kwa kiasi?
haina mara maalum mpaka atoe roho, haina idadi maalum.
Sasa tukija hapo hapo tunakuta kuna vitu
Lakini kuna jambo moja kwamba kuna baadhi ya maiti kwamba mfano anataka akufe kwamba alikuwa akigonjwa kabla hapo, na ile ugonjwa wake ilimkataza au kumzuia kwamba zungumze inshallah.
tutaweza kurudi baada ya muda mchache, tupate mapumziko machache.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tupate mapumziko machache kisha tutaweza kurejea katika kipindi chetu hichi. Kuwa pamoja nasi.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko machache sasa tumeweza kurejea tena kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu ambacho kinaenda kwa jina la Dini na Maisha. Ni kipindi ambacho kimekujia katika tukiwa kimeanza kabisa katika siku hii ya leo, nikiwa na Sheikh Ismail Mohamed Lauf, yeye ndo mwendeshaji wa kipindi hichi. Ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, nakusihi endelea kuwa pamoja nasi. Sheikh Ismail, ni tukiwa tunazungumzia swala zima la marehemu baada ya kuona katika mambo ya talqini na nini. Sasa je, kuna baadhi ya mambo ambayo watu wamezoea sana kufanyika katika marehemu pindi maiti anapofariki, na mambo haya baadhi ya wanazuoni wanasema ni bid'a. Sasa we unatuambiaje kwamba vitu gani ambavyo vinakuwa ni bid'a ambavyo watu wanapenda sana kuvifanya pindi marehemu pindi anapokuwa amefariki?
Naam. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la kwanza kabisa huwa watu yani nakithiri katika jamii yetu, hasa sisi Waislamu, kwa sababu siwezi nikizungumzia jamii wasiokuwa Waislamu, yanazungumzia sisi Waislamu, yani ni jambo ambalo huwa sisi tunaifanya ambayo ni bid'a kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya na wala hakusema moja katika ulama. Na hiyo mambo ni kwamba yani watu kwenda kukaa sehemu aliyofariki marehemu au nyumba ambaye alifariki marehemu, basi wakae siku tatu bitahdid, kwamba tukae siku tatu, alafu baada hapo wafanye nini? Wasambaze, ndio waondoke. Hiyo ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala haikuja katika hadithi la dhaifu wala matruk, yani haikuja kwamba yani maiti akifariki mwende mkakaa katika nyumba ya marehemu kwa yani siku tatu. Hii ni bid'a kwanza. Na jambo la pili pia ni kwamba huko mtu akifariki huyu marehemu akizikwa, basi wanaandika tarehe na siku aliyofariki marehemu juu ya kaburi lake. Hiyo pia ni bid'a. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam haikukuja ndani ya hadithi kwamba Mtume aliandika tarehe moja katika masahaba wake, au kwa kuwa Mtume alikuwa hajui kuandika au kusoma, basi hakuamrisha wale mtu kwamba andika tarehe ya sahaba fulani aliyofariki na vitu kama haya. Na hivyo hivyo pia kujenga juu ya nini ya kaburi inakataza, ama kuweka alama, yani mfano kwamba kaburi siko hivi alafu naweka alama ya udongo, sio kwamba tunasema kama unaleta cement na vitu kama haya, ya udongo tu, kwamba mtu ajue kwamba yani unapandisha kidogo, ikuwe yani metric moja au mbili kidogo tu, alafu unaweka hapa sehemu cha kichwa chake, alafu mtu akiona atajua kwamba kaburi, sio kwamba tujenge au uandike tarehe na vitu kama haya.
Lakini
Na hivyo pia miongoni mwa bid'a hizo kwa watu wanaifanya ni kuweka ile maua juu ya kaburi la mtu, hiyo pia inakataza. Unaweza kuweka mti ngamba huko na ngamba huko, ile udongo isifanye nini, isiondoke mvua ikinyesha. Lakini kuweka maua na kujenga juu ya kaburi na yani na hata vile kumwaga maji, hizi zote ni miongoni za bid'a. Na bid'a nyingine huwa watu wanaifanya ni kwamba kuzuru makaburi siku ya Eid, siku ya Eid, yani anajalia siku ya Eid kwamba ni siku yangu ya kuzuru makaburi au kuzuru mtu fulani aliyofariki katika kaburi fulani.
siku ya Eid.
Hizo zote ni katika mabida. Na aliyosema hiyo kauli ni Imam Albani, kwa sababu tuseme kwamba nimetoka kutoka kwangu.
Kwa hiyo
Alisema kauli ni Imam Albani rahimahullah, Sultan Albani katika kitabu chake Al-Janaiz. Asema hizo zote ni miongoni za bid'a ambazo kabisa imekithirika na kutawanyika katika ulimwengu wa Kiislamu.
ubidaa huo uzuruji wa makaburi siku ya Idi, je, inakuja kwa sababu ya kuhusisha siku hii au siku yenyewe tu ya Idi haifai kutembelea makaburi?
Yani inakuja kwa sababu hiyo siku ya Eid ni siku ya furaha. Mtu kawaida akizuru makaburi huwa atahuzunika na huwa atakumbuka hawa watu ambao waliokufa na ataathirika kwa kweli kweli, lakini hiyo siku ni siku ya nini? Siku ya furaha. Hii ni miongoni mwa yani sababu. Ama sheria imekuja kwamba tusizuru makaburi, sheria ya Kiislamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivyo. Kwa hiyo tusi enda mbali kuuliza kwa nini sababu, lakini ni miongoni mwa sababu kama vile wanasema wanachuoni.
Tukija katika swala zima la kuandika tarehe, naomba turudi kidogo hapa, kwa sababu watu wanaweka kuandika tarehe kwa lengo mzuri, kuandika jina na tarehe, kwamba lengo lao ni kumbukumbu, waweze kufahamu kwamba ndugu yao alifariki siku fulani na mwezi fulani.
Naam.
Hawana nia mbaya zaidi. Hii unaizungumzia?
Hawana nia mbaya, ndio. Mimi sisemi kwamba yani wana nia mbaya, lakini hiyo tarehe na hiyo siku wakiandika ndani ya karatasi kwao nyumbani, yani haitakuwa bora mpaka andike ndani ya kaburi, kwa sababu akifanya hivyo watakuwa tayari wamekhalifu. Mtume mwenyewe hakuandikwa. Ya mtume ndiye alikuwa astahili kwamba anafariki mtume siku fulani, na huyu ni Mtume Muhammad bin Abdullah Abdul, yani ilikuwa lazima andike, yani jina mtume andike kwenye kaburi lake, lakini hakuandika kwa sababu hakufanya haya, kwa sababu mtume hakufundisha hivyo. Sasa kwa nini sisi kama vile Waislamu tukuje kufanya hilo jambo?
Wahitaji kunichekesha, lakini mada yenyewe sio ya kucheka. Hebu tuachane nayo kidogo, tuende katika Swali jingine, lakini nikiwa katika hapo hapo katika mambo ambayo yanahusiana na huyu marehemu ambayo amefariki, kwa sababu nang'ang'ania sana kuuliza vitu hivi kwa sababu ni vitu muhimu na vitu ambavyo vinafanyika katika jamii.
Naam. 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 Naam.
Wengi wanafanya wakiwa hawavijui kwa sababu jamii wamezikuta ndo zipo hivyo, kwa wana imani kwamba hii ndo dini yenyewe. Ndio maana nimeganda sana kuuliza.
Naam.
Sasa umetuambia katika mambo ambayo ni haki ya marehemu ambayo inapasa afanyiwe, ni mojawapo ni kumuosha.
Naam.
Je, mtu amefariki, ameoa lakini mkewe kafariki au mume kafariki, mmoja wa wanandoa hawa, ima mume au mwanamke, anaruhusiwa kuweza kumuosha mwenzake
Ndio. Ikiwa mme anaoa mke kwa njia halali, akdi halali kabisa, alafu mmojawapo akafariki, basi mmoja wapo anastahiki kuosha mwenzake. Mfano kama mke ndo kafariki, basi mume wake anafaa kumwosha. Ikiwa mke ndo atakuwa mfariki, basi mume wake atakuwa mfariki, na hivyo bilaksi, yani anaweza kufariki. Na hiyo ni sunna, na hakika salafu saleh wema waliopita pia walikuwa wakifanya hivyo, na hata vile Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu pia alimwambia mke wake Asma kwamba mimi nikifariki basi Asma ndio anioshe. Kwa hiyo Asma mke wake Abu Bakr ndio aliosha mtume, aliosha Abu Bakr radhiyallahu anhu wa ardahu. Kwa hiyo ni jambo ambalo yani inaswihi kabisa, na pia ni sunna na hakuna aliyo yani kadhibisha hiyo jambo. Yani inafaa mke aoshe mmewe na mme pia aoshe mkewe. Lakini pia haijuzu kwa mama kuosha mtoto wake ikiwa atakuwa ameshabale, mfano ameshaoa na vitu, haijuzu. Na hivyo hivyo pia mtoto kuosha nani? Kuosha mama yake haijuzu kabisa, ila tu kama huyu mama atakuwa na watoto zake wanaweza kumuosha kwa sababu ni mke, huyu ni binti na huyu mke anaweza kumuosha ikiwa anajua kuosha maiti. Na hivyo pia baba anaweza kuosha mtoto wake kwa sababu ni mume na mume. Lakini masala kwamba mama aoshe na mtoto wake wa kike wa kiume kabisa, hii inakatazwa.
wa kiume?
Na hivyo hivyo pia masala kwamba mtoto mchanga, yani binti mtoto mdogo ambaye yuko chini ya umri 7 anaweza kuosha na mwanamume, anaweza kuoshwa na mwanamume, lakini kama umri wake ni chini ya umri 7 ndio.
Sheikh Ismaili,
Lakini kama atakuwa amepitisha umri 7 hapaswi kuosha na mwanamume yote ila mwanamke.
umetuambia katika swala la kuosha kwamba mwanamke anaweza akamwosha mumewe au mumewe mwanaume akaja kumwosha mkewe pindi atakapokuwa amefariki.
Naam.
Sasa tumeshazoea jamii zetu uoshaji wa maiti mara nyingi hawi mmoja, kwamba kunakuwa na kundi ima wawili watatu. Je, huyu baba mwoshaji, huyu mume anaenda kumwosha mkewe, anafaa kumwosha na akiwa na wenzake, na wenzake hawa je, wawe wanawake au wawe wanaume?
Naam. Bila shaka peke yake.
Aosha peke yake
Peke yake. Kama ni mke anaosha mmewe, anaosha peke yake.
kwa akiwa wanawake.
Sababu hao wengine hawapaswi kumuona huyu mume. Hawapaswi. Kwa sababu hawa wake sio wake zake yule bwana. Kwa hiyo hawapaswi. Kwa hiyo mke anaosha mumewe peke yake.
Nikushukuru sana na nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kila afya iliyokuwa njema na aongeze maalumati kwako ili tuweze kufaidika zaidi.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Tukiachana sasa upande wa kumwangalia mambo ya marehemu na nini, tutazidi kuangalia siku jinsi zinavyoendelea zaidi.
Naam. Naam.
Leo kuna mambo ambayo jamii tuseme kwamba tumeingiwa katika utandawazi na mambo ambayo watu jamii tunakuja kuyafanya pasi na kujielewa.
Naam.
Kuna mtu anakuwa na ushupavu kabisa, akaja kusema, akaja kumtukana, ni mtu unakuta anakuja anaitukana dini au anamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo aliokuwa nao, kujiona na uwezo na nguvu. Ni ipi hukumu ya huyu ambaye ameitukana dini au akaja akamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. Hukumu yake, jambo la kwanza kabisa, anasema Qadhi Iyad, mmoja katika ulama wakubwa waliopita kabisa, anasema kwamba ajma'ul muslimin khalafan wa salafan, kwamba ulama waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume kufariki na ulama wote waliokuja baada hapa mpaka katika zama yake na mpaka siku ya kiyama itaendelea hiyo ijma kwamba yule mwenye kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake au kufanya istihza na dini ya Allah na mtume wake na Qur'ani au kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu awe mtu yani anafanya hiyo jambo kwa kujua au kutopojua, maksudi au kufanya bila kufanya maksudi, basi huyu atakuwa kafir.
Alayhi wasallam.
Hii ni ijma. Kwa sababu namna gani uende kufanya istihza na dini ya Allah, uende kufanya istihza kwamba mimi nafanya mzaha kwamba namtukana Allah subhanahu wa ta'ala, mtukane dini yake, kabisa atakuwa kafir.
Na hawa watu ukiwaambia na yani na hivyo yani itakuwa siku ya kiyama kwamba hawa watu wakiwaambia siku ya kiyama kwamba kwa nini mlikuwa mkitukana dini ya Allah, kwa nini mlikuwa mkitukana Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake na vitu kama haya, anasema kwamba kunna yanakhudhu wa nal'ab, kama tulikuwa tukicheza, yani mzaha tu. Alafu Allah atawaambia hawa watu qul abillahi wa rasulihi wa ayati kuntum tastahzi'un. Hivi sasa nyinyi kama vile mnavyotoka kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake na aya zake, yani kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa mkifanya yani upuuzi, kad kafartum la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, msiombe udhuru yoyote, mmesha kufuru. Allah kaita nini? Wamesha kufuru. Yani masala ya kutukana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake au kufanya istihza. Hapa Allah akasema istihza, lakini itakuwaje kwamba yule mtu ambaye anakuja kumtukana Allah mtume wake sallallahu, yani itakuwa ashad ashad.
Katika njia
Kwa hiyo kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika kabairu dhunub, pia ni min ankari munkarat, pia ni miongoni mtu yani vitu ambazo humtoa mtu katika Uislamu, ni nawaqidul Islam. Sababu ukitukana dini, nani aliyotuma hiyo dini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukitukana dini moja kwa moja utukana nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliamrisha watu kwamba fateni hiyo dini ya Kiislamu. Yani la tamutuna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo dini ya Kiislamu, ukitukana dini ya Kiislamu unatukana yule ambaye alipelekwa haya mtume kwamba wakuje kubali watu hiyo dini. Jambo la kwanza umetukana huyu mtume ambaye amekuja na hiyo dini, yani unafanya istihza, na pia aliyemtuma ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Anasema mshairi, anasema kwamba huwa dinu rabbil alamin wal malaika qabla huwa dinu adama huwa dinu Nuhi sahibu tufan. Kwa dini ya Allah ndio dini ya Kiislamu, na dini ya Kiislamu ni dini ya malaika, na dini ya malaika ni dini ya Adam, na dini ya Adam ni dini ya Nuhi alayhi salam. Kwa hiyo hukumu ya yule mwenye kutukana Allah na mtume wake au kufanya istihza na Allah na mtume wake au miongoni yani za aya za Qur'ani, basi huyo hukumu yake itakuwa kabisa yuko kafir, kwa sababu haipaswi kwa mtu afanye istihza mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala wala kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio.
Sasa tumemwona huyu amemtukana Allah au ametukana dini na umetupa hukumu yake kwamba huyu hukumu yake ni kafiri moja kwa moja.
Naam.
Lakini vijana leo hii wamezoea katika njia tuseme kwamba masihara, siwezi nikasema kwamba wanaongea katika hali ya serious.
Naam.
Wanaongea katika hali ya masihara, wanamwambia, unakuta mtu unamlingania fanya hivi ili tuendelee ujaliwe siku ya kiyama kwenda peponi, anasema hao malaika waliosimama mlangoni hao mimi nitawapa bangi, wanavuta, mimi napita kwenda ndani. Je, huyu naye unamzungumzia vipi?
Hii ni istihza. Ni jambo, yani ni hiyo jambo ambalo aliongelea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'alta la yaqula inma kunna khudan nal'ab. Yani ukimuuliza kwa nini unasema, anasema eti bwana si mimi nina enjoy bwana, mimi nafanya hivi, yani mnafanya mzaha, yani maskhara na vitu kama haya. Nini istihza? Kwa hiyo unavyo istihza na malaika ambao waliwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya istihza. Na hiyo jambo ambalo linafanya kama sijui kama bangi anavuta na vitu kama haya, Allah kabisa kataza hiyo jambo. Alafu unaambiwa na mtu nasaha anakupa mtu, alafu unamwambia kauli kama hii, basi adhabu yake itakuwa ashad wa ashad. Sio nini istihza. Kwa hiyo istihza kama vile katika hiyo aya na jawabu ni wazi kabisa, kama vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul billahi wa rasulihi wa ayatihi, kwa sababu Allah anasema kwamba wa malaika wale, yani wa malaika walinzi wa motoni, yani imesemekana na Qur'an na Sunna pia ikaja kwa nini kuthibitisha hiyo jambo. Kwa hiyo ukisema mambo namna hii, basi tayari umefanya nini? Umefanya istihza na kufanya sukhri na hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja Allah atakwambia au utaambia siku ya Kiyama, la ta'tadhir, yani usiombe msamaha yote kama mimi nilikuwa nikifanya sijui au nilikuwa nikisema tu vitu kama haya, kad kafart baada imanik.
Sasa mtu kama huyu tayari ameshafariki, na mujtama leo tuna wengi sana wanaongea maneno haya, kitu tunaishi nao na tunamuita Muhammad, Juma, yani majina ya Kiislamu, na tuna imani yetu kwamba sisi ni bado Waislamu.
Naam. Waislamu.
Sasa ameshakuwa anakithirisha maneno haya na sisi tunajua kabisa huyu amekithirisha maneno haya. Leo umeshatujuza kwamba huyu ni kafiri. Je, akifa tutamfanyia vitu ambavyo tunamfanyia Muislamu au tutamfanyia vipi? Tutamzikaje?
Hii ni miongoni mwa masala ambayo ni shubha, yani kwa kweli kabisa, yani tumepata ni balaa, yani mtu anaweza kujua kwamba huyu mtu haswali, na mwenye kusali Muislamu hawezi akamfanya nini, hawezi akamosha. Yani ulama wanasema hivyo, fuqaha, kwamba asiye swali hawezi akafanya nini, hawezi akaosha wala hawezi akaswaliwa, au anaweza kuswalia lakini atasalia naibu imam, sio kwamba imam mkubwa yule naibu imam. Kama yule imam atakuwa na naibu yake ndio atamswalia, lakini yule imam mkubwa hawezi akamswalia, lakini atazikwa mbali na Uislamu.
Unaona sasa, yani tariku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba alfarqu alladhi bainahuma as-salah faman taraka fakad kafar, yani kufru. Pamoja na ikhtilafu baina kwenye kusherehesha hadithi kwamba hii kufru ya je ni kufru yani kumtoa katika mila au sio, yani khilafu maarufu, ikhtilafu maarufu.
Aina gani?
Almuhim, yule mtu ambaye kwamba hukumu yake katika ile jambo ambayo huwa anafanya yeye kabisa, alikuwa akifanya hilo jambo na kusudi, kwa sababu kuna baadhi ambayo wanafanya bila kusudi, yani anafanya tu kwa ajili ya kuifanya, lakini kuna baadhi wanafanya bila kujua, ambayo wanafanya bila kujua.
Nitaweza kurejea kwako baada ya muda mchache.
Naam, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tupate mapumziko machache kisha tutarudi baada ya nukta chache. Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii nikikwambia karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Dini na Maisha. Ndani ya studio naye Sheikh Ismail, yeye ndo ambaye anatujuza mengi ambayo yanopasa sisi tujue katika dini yetu. Sheikh Ismail, tuliachia swala moja katika huyu mtu ambaye anamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au anamtukana dini yetu ya Kiislamu, tukasema kwamba pindi anapokufa, je, anafaa yani kuzikwa kama Muislamu au azikwe katika hali gani?
Naam. Nilisema kwamba hawa watu wenye kutokana Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya istihza, upuuzi maneno ya Allah, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako aina mbili. Kuna wale ambao hawajui kabisa, hawajui kabisa. Lakini wanasema baadhi ya ulama wanasema kwamba yule mtu ambaye huwa anafanya istihza namna hii, upuuzi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala namna hii, au labda anatukana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza afanyiwe huyu mtu ni kumwambia kwamba aombe tauba. Lakini baadhi ya ulama wanasema kwamba asiambiwe kwamba aombe tauba moja kwa moja, yani inafaa auliwe moja kwa moja, lakini kwa njia ya walii wa amri muslimin, na pia hivyo hivyo kwa mahakama ya sheria, yani mahakama tu sharia ya Uislamu. Sio kwamba tu hivi hivi tu unatukana Allah unaenda unamuua moja kwa moja, hapana. Inafaa kwamba afunge, na baada ya kufunga aulizwe kwamba alisema kauli ya kweli, na baada hapo ule wali wa amri muslimin anatoa amri, na baada hapo anaulia. Lakini baadhi wanasema kwamba yoyote yule mwenye kufanya istihza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada hapo yani kabla ya watu kuja kumchukua na kumuua, inafaa kwamba aambie kwamba aombe tauba kutokana na hilo jambo. Na hiyo ndio kauli sahihi, na hata vile lilitafuata katika hilo jambo ya Imam wetu Ibn Baz rahimahullah na vitu kama haya. Lakini hukuma yule ambaye anatukana Allah, huwa anafanya istihza na Allah, akifariki, kwetu sisi, labda kwetu sisi Waislamu ambaye tunapatikana tuko hai, kwetu sisi ni kumchukua na kumosha na kwenda kumzika. Huenda alikuwa akisema hiyo jambo bila akikujua, au alikuwa akitumwa na mtu, au Alikuwa akisema kwa, yani katika hali ya kwamba anafanya hiyo jambo kwa maksudi, ikiwa alikuwa akifanya yani kwa hali yani ya yani maksudi kabisa, na kabla hapo alikuwa ameshaambiwa na watu au masheikh kwamba unachokifanya jamaa sio nzuri, unachokifanya bwana sio nzuri na vitu kama hataki kusikia, basi hapo hawezi akafanya nini? Hawezi akazikwa katika makaburi ya Uislamu, bali kwa sisi Waislamu, kwa kuwa alikuwa akisema kwamba ni Muislamu au familia yake ni Islam, tunaweza kumchukua, baadhi ya watu wanaweza kumchukua na muosha kwa kuondoa hiyo nini jeneza yake baina ya watu au maiti yake baina ya watu kwenda kumzika, lakini hawezi kuzika pamoja nani, pamoja na Uislamu kaburini, atazikwa mbali na vitu kama haya.
Shukran sana Sheikh Ismail kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri. Sheikh Ismail, nimepata maswali mengi katika kutoka kwa jamii, wakawa wananiuliza uliza, nikaona na mimi leo hebu nije kukuuliza hapa. Kuna kadhia iliyopo kwamba ya Isra na Miraj, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusafiri katika safari hii ya Isra na Miraj. Sasa watu wengi hawajui, baadhi wanasema kwamba wanasikia kwamba Mtume alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashekhe wengine wanamwambia kwamba Mtume hakumuona Mwenyezi, yani Mtume hakuweza kumuona Mwenyezi Mungu wazi kwa wazi. Sasa inakuwa hawajui ukweli uko wapi, mpaka sasa hivi wapo tu kwa wakawa wananiuliza niweze kuwapa fatwa ya jibu hili. Nikasema fatwa hii mimi sina, kwa sababu mimi kazi yangu sio hiyo, lakini kwa kuwa kuna mtu ambaye naye ni shekhe wangu, yeye ndo nitaenda kumuuliza, na ikawa na faida hii niilete katika media ili watu watazamaji wangu nao waweze kupata faida. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii ya Miraj alifanikiwa kuweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja?
Naam, hakumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hakumtazama, na haiwezekani kwa mtu ambaye yuko hai duniani amtazame au kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala ila baada yake kufariki.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake kurudi, baada yake kupewa swala na kurudi na kuambia watu wa Maka kwamba mimi nimesafirishwa toka Maka mpaka Palestina, mpaka Palestina, mpaka mbingu ya kwanza mpaka mbingu saba na nikakabidhiwa swala, vitu kama haya. Wakamuuliza yani, au akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal raaita rabbaka, kwamba uliona Mola wako?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba raaitu nuran, niliona tu nuru peke yake, wala sikumuona wala kumtazama Mola wangu. Kwa hiyo dalili tosha ya jawabu tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba raaitu nura, sikumuona Allah subhanahu wa ta'ala, niliona tu nuru peke yake. Na akasema katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nuran, kwamba nilitazama tu nuru, wa anna arahu, namna gani nitamuona Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi
Pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema kwamba fa'lamu, hivi jueni umma wake na vitu kama haya, hivi jueni annahu lan yara ahada minkum rabbahu hatta yamut, hivi jueni kwamba hawezi akatazama wala kuona mmoja wenu Mola wake ila baada yake kufariki. Kwa mtu akiwa katika hali ya yani kufariki, ambaye anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baada ya mtu kufariki, pia inachukua maana nyingine kwamba baada ya mtu kufufuka na kuingia peponi, kwa sababu watu wa peponi siku kiyama watamtazama Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya peponi, ndani ya pepo, na hiyo itakuwa tu hasa kwa watu wa pepo, ama watu wa moto hawezi wakamtazama Allah subhanahu wa ta'ala.
wasallam. Subhanahu wa ta'ala.
Na dalili hiyo kwamba watu watamuona au kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo ni kama vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar la tudamuna fi ru'yati, kwamba mtamtazama Allah kama vile mnavyotazama hiyo jua au hiyo mwezi. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba watamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni baadhi ya dalili kwamba huonesha kwamba watu wa pepo siku ya kiyama watamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Ama masala kwamba mtu yuko katika hali yake, yuko duniani, hawezi akamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume mwenyewe hakumtazama Allah subhanahu wa ta'ala, wala yanbaghi li ahadin ay rabbahu wa huwa hayyun yurzaq, wala haijuzi kwa mtu kwamba amtazame Mola wake na yuko hai duniani.
Subhanahu wa ta'ala.
Mtume hakumtazama Mola wake, na wala haipaswi mtu atazame Mola wake yuko duniani ila baada yake kufariki, kama vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa Sheikh Ismail, ili jibu nimelipata ambayo mimi nataka nikawajibu watu, lakini nina imani kwamba kutokana na watu leo wanasema kwamba wanahangaishwa katika dini, kauli zinakuwa nyingi, mara kuna kauli hii, kauli hii.
Naam.
Wakiniuliza makini, naona umetoa hadithi zipo wazi kabisa. Inakuwaje baadhi ya watu wanadai kwamba Mtume alimuona Mungu? Je, kuna hadithi japo yani angalau hadithi ambayo dhaifu au makali ya mwanazuoni yote alisema kwamba Mtume kamuona Mungu?
Na hiyo jambo ilitoka ni kwa Aisha radhiyallahu anha, aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aya moja ambayo inapatikana katika surati An-Najm.
Sallallahu alaihi
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mtume aliona aya, sikumbuki muda huu, lakini nikikumbuka naweza kuambia ndugu zangu, lakini katika surati An-Najm. Alafu baada ya Aisha kusikia hiyo aya akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, uliona Mola wako?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hapana. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, wakaja watu kumuuliza Aisha kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona Mola wake katika usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj? Akasema nini ilikuwa wa kwanza kumuuliza Mtume kuhusu tafsira hiyo aya, ghairu annahu lam yara rabbahu. Jawabu Aisha kwamba yeye hakuona nani? Hakuona Mola wake.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, unaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakuweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari yake ya Miraji, na haitakiwi kwa mtu yoyote aliyokuwa hai, haitowezekana kuweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ismail, nikija kwako kwamba mashekhe mnatuambia, mashekhe wengi wanatuambia Mwenyezi Mungu anaamrisha pindi utakaposalimiwa salamu ya Kiislamu wasiirejeshe kama ulivyosalimiwa au zidisha zaidi. Na moja ya vipindi nilikuwa nimeingia nayo nikakuuliza swali hilo ukanipa majibu hayo. Sasa mimi natawadha, nipo katika udhu natawadha, anakuja Muislamu anakuja kunisalimia assalamu alaikum. Je, nikiwa katika hali ya udhu nafaa kuweza kurejesha salamu yake?
Ndio unaweza kumjibu huyu mtu ambaye anakusalimu, lakini al-afdal alla tarud, bora usifanye nini, usimreje. Lakini alaikum salam, ukimwambia alaikum salam, la haraja, hakuna shida. Lakini kuna hali ambayo kabisa inakataza mtu kurejesha salamu kama yuko katika haja ndogo au haja kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja pamoja na masahaba wake, siku moja alikuwa akienda kukujua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba akamsalima, assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Mtume akumjibu. Mtume akujibu swali, alikuwa akikojoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika haja ndogo. Na baada yake kumaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi akaja kwa masahaba akapiga tayammum, na baada ya hapo akasema alaikum salam, akanini rejesha salam. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona alipokusalimu huyu mtu ndio tulikuona kwamba ulikuwa ukikojoa, lakini mbona alipokusalimu hukumjibu? Jambo la kwanza. Jambo la pili, na baada yake kumaliza kukojoa hukujibu salamu yake, ila baada yako kufanya nini? Kutawadha.
wasallam.
Yani tuseme kwamba yani kafanya tayammum. Akasema kwamba inni karihtu an adhkuru llaha wa ana ala ghairi tahara, kwamba mimi nimekare kwamba nikumbuke Mola wangu, yani nitamke neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kwamba mimi niko nini, sina tahara. Kwa hiyo kama mtu yuko katika haja ndogo au haja kubwa hapaswi kurudisha salamu. Mfano niko chooni na yani naoga au nafanya haja ndogo au haja kubwa, mtu akinisalimu sipaswi kurudisha salamu. Na hivyo hivyo nikitoka huko sehemu hiyo, yani mahali pa nini kuogelewa au pahali pa kufanya haja kubwa, nikitoka hapo naweza kumrudisha salamu, lakini bora nitawadhi kwanza niwe safi tahir, alafu nifanye nini, nirudishe salamu yake kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uweze kurejesha
Lakini kama mtu yuko katika hali anashika udhu, akisalimiwa basi anaweza kurudisha salama, la haraj, lakini isimsahilishie kwamba yani apotee kwamba nilikuwa nimeosha mara ngapi, vitu kama yani asahau. Kwa sababu watu wengine kwamba ikiwa anashika udhu mtu akisalimiwa anasahau kwamba je, nimeshaosha mkono na vitu kama yani inamchanga.
idadi ya
Kwa hiyo inamchangia.
na
Kwa hiyo yani akiona kwamba mimi siwezi nikasahau au vitu kama haya, anaweza kurudisha salamu, la haraj, lakini akiacha itakuwa bora zaidi inshallah.
Insha Allah nashukuru. Sasa tutoke hapa tuende katika masuala ya kijamii zaidi, katika masuala ya familia. Pamoja yote ni kijamii, lakini nasema sasa hivi twende na kuletea swali la kijamii zaidi. Tukisema jamii na maana linaingia moja kwa moja katika masala ya ndoa. Sheikh Ismail, tunakuta katika maisha ya baina ya mume na mke katika ndoa, wakiwa wanaishi katika maisha haya, huwa kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea. Siwezi nikasema kwa sababu inakuwa ni siri ya mume na mke kutokana na jinsi ya familia, jinsi wanavyoishi. Ni ipi unakuta mwanamke leo anaweza kuchukua mali za mumewe na akaenda kuzitumia pasi na ruhusa ya mkewe, yaani pasi na ruhusa ya mumewe. Ni ipi hukumu ya mwanamke huyu anaochukua mali ya mumewe pasi na ruhusa yake katika dini?
Mwanamke yote ambaye ameolewa na mume wake, ndoa halali, vitu kama haya, anaruhusiwa kuchukua mali ya mume wake, anaruhusiwa.
Anaruhusiwa.
Sababu mali anayotafuta mume ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mke au kwa ajili ya watoto wake au tuseme kwa ajili ya familia yake, yani baba na mama na watu kama haya. Ima mwanamke anaruhusiwa kuchukua mali ya nani? Ya mume wake, lakini kwa sharti.
Naam.
Na sharti hiyo ni kwamba huyu mke achukue mali ya mume wake ila baada yake kuhitaji hiyo mali kabisa. Kama huyu mwanamke anahitaji mali, tuseme mfano kwa ajili ya chakula, au alipatiwa pesa au hela na mume wake, lakini pesa haitoshi, yani pesa ndogo, Huyo anafaa achukue bila idhini yake, kwa sababu hakuchukua yule mwanamke ila kwa ajili ya nini? Anunue watoto wake chakula. Au tuseme katika hali ya dharura nyingine kwamba yani dharura nyingine kwamba huyu mke anachukua hiyo pesa kwa ajili ya kutunza watoto. Hii ni dharura. Yani sio kwamba tu akaya usubiri mpaka mume akuja au mpige simu, hapana. Mtoto anagonjwa alafu anaruhusiwa achukue pesa yake ili aweze kutunza. Na dalili ya hiyo jambo katika hadithi iliyo sahihi, yani sahihi Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha kwamba alikuja mwanamke mmoja ambaye anaitwa Utba, Hindu binti Utba, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba ya Rasulullah, inna Abu Sufyan la yu'tini ma yakfini wa bunayya, kama Abu Sufyan yani mume wake nani Hind binti Utba, kwamba huyu Abu Sufyan hanipe mali ya kunitosha mimi na watoto wangu, yani akinipa mali huwa ni ndogo, hainitoshi mimi wala watoto wangu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ana mali, najua kwamba ana mali, najua sehemu yani mahali anaweka
Zile mali.
ndio mali zake. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mwanamke Hind binti Utba asema kwamba khudhi min malihi bil ma'ruf, chukua katika mali yake lakini kwa heri, kwa wema. Yani kwa wema, yani kivipi? Yani uchukue kwa kadri ya unachokihitaji, sio kwamba uzidi yani kabisa. Khudhi min malihi bil ma'ruf, chukua katika mali yake kwa maarufu, ma yakfiki wa yakfiki buneki, yani katika mali ambayo yani inakutoshea wewe pia na watoto wako.
Nichukue fursa hii nikikushukuru na kukuambia kwamba na kuomba tuendelee kabisa tena katika vipindi kama hivi, kwa sababu mpaka kufikia hapa na mengi ya kuweza kukuuliza, lakini muda nao umeweza kutuacha mkono.
Inshallah. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, mpaka kufikia hapa tunasema hatuna la ziada, ila tunakutakia mwendelezo wa vipindi vinavyoendelea katika chaneli yako ya New Africa Swahili. Tukutane katika wiki ijayo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, nikusema wa ila liqa.